Ajali mbaya ya gari iliyotokea maeneo ya Sabasaba nje kidogo ya mji wa Musoma iliwashangaza watu sio tu kwa jinsi ilivyokuwa ajali mbaya sana, lakini kwa namna gani wahusika waliweza kutoka wakiwa bado wanavuta pumzi. Hayakuwa makosa ya dereva, bali makosa ya wakandarasi waliokuwa wakitengeneza daraja. Hawakuweka alama zinazoonekana vyema kwa madereva juu ya ukarabati uliokuwa ukiendelea mbele. Bwana Johnson pasi na kujua akiwa na mkewe ndani ya gari, huku mwendo wa kawaida tu kilomita 65 kwa saa, walifika eneo lile wakitambua wazi kuwa mbele palikuwa na njia. La haula! Palikuwa na shimo kubwa sana na refu kuelekea chini. Gari likaenda hewani. Linapokuja swala la ajali, ndugu zangu, ni vigumu sana kujikinga. Walishasema wazee wetu, ajali haina kinga. Johnson alijitazama yeye kivyake, huku mkewe naye akijitazama kivyake. Huyu alipiga kelele za kuita mama, huyu naye akashindwa cha kufanya na kubaki mdomo wazi. Baada ya sekunde kadhaa, gari likajipigiza chini katika lile shimo, kisha kujiviringisha zaidi mara mbili kabla ya kutulia tena. Amini kuwa hakuna aliyepoteza maisha, lakini Jessica mkewe Johnson alivunjika kiuno na pia kuvunjika baadhi ya mbavu. Alikutwa amepoteza fahamu. Johnson hakuumia zaidi ya kupata michubuko. Hakuna jitihada alizozifanya ili kuepuka kuumia. Kwa pamoja huwa tunasema ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Upesi Jessica alikimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Musoma, lakini hakudumu sana pale, akaandikiwa kufikishwa Bugando jijini Mwanza. Hali ikawa tata zaidi na kuamuriwa kuwa ni Muhimbili pekee ambapo anaweza kufanyiwa upasuaji. Johnson hakuwa tajiri sana, lakini kwa msaada wa ndugu na marafiki wakafanikisha Jessica akafikishwa Muhimbili kitengo cha mifupa, yaani MOI, huko akafanyiwa upasuaji. Ilikuwa inaumiza na kusikitisha sana. Mfupa mmoja katika nyonga yake ulikuwa umenyofoka vibaya na kukichoma kizazi chake. Haikuwa lazima uwe daktari ama uonyeshwe kwa vitendo ili ujue ni maumivu kiasi gani alikuwa anapitia dada yule. Na wakati huo ndoa yao ikiwa na mwaka mmoja tu. Madaktari walifanya jitihada sana kiutulivu. Jessica alilala kitandani miezi ipatayo 6. Johnson akaona sio vyema kuendelea kukaa hospitali, yeye akarejea Mwanza ambapo ndo alikuwa na shughuli zake, akaendelea kufanya kazi ili kukidhi haja. Lakini huo ndo ukawa mwanzo mbaya. Hatimaye Jessica akatoka hospitali, wakaendelea kuishi pamoja. Na hapa ndipo tofauti ikaanza kujionyesha. Jessica hakuwa na uwezo ule wa kumfurahisha Johnson kitandani. Angeweza vipi kukukuruka ili hali alivunjika vibaya na ilikuwa bahati mbaya sana kuendelea kutembea? Angeweza vipi, jiulize. Johnson hakujali hayo, akaanza kujisikia fadhaha. Huenda alimpenda Jessica kwa sababu ya utundu wake kitandani, tutajuaje? Licha ya kushindwa kumpa Johnson atakavyo, bado pia hakuweza kuhimili uzito wa Johnson kwa walau dakika 15. Jessica akawa anachoka upesi sana. Naam, Johnson akajisahau kabisa kuwa ni yeye alikuwa dereva siku ile ambayo wanapata ajali na mkewe. Akasahau kabisa kuwa alikuwa ni mkewe wa ndoa na aliapa kutomsaliti kwa shida yoyote ile. Johnson akathubutu kwenda kuionja ladha ya nje. Akatafuta binti ambaye hajavunjika kiuno wala hajawahi kupata ajali. Very stupid indeed. Johnson akaanza kulala nje. Jessica akiuliza anajibiwa kuwa kazi zimekuwa nyingi sana. Eti alivyokuwa amelazwa alikopa sana. Hivyo anafanya kazi kwa mara tatu zaidi ili aweze kulipa madeni. Ikawa usiku, ikawa mchana. Jessica akawa anaumia sana moyoni. Akamuuliza Mungu ni kwa nini aliruhusu ajali ile itokee ikiwa hata hajapata mtoto mmoja, ikiwa hata hajafurahia maisha ya ndoa ambayo aliyasubiri kwa muda mrefu. Jessica akawa mtu wa kutokwa na machozi tu. Alitamani sana kumjua mwanamke yeyote yule ambaye amekuwa tayari kushiriki mapenzi na Johnson na kumsahaulisha kabisa kuwa yu katika ndoa. Jessica alifanya hatua zake taratibu sana.
Mafanikio yalikuwa hafifu kweli, lakini aliamini kuwa yapo njiani yanakuja. Siku ya wapendanao. Sebule ilikuwa imepambwa hasa, kila kitu kilikuwa chekundu. Sara alikuwa ameungana na rafiki zake wane. Walikuwa wanakunywa bia huku mziki ukitoka katika sauti ya wastani tu. Ilikuwa ni saa 2 na kwa pamoja walikuwa wakimgoja Johnson ambaye alikuwa ni awara yake Sara. Sara alimuomba sana waonane siku hiyo ya wapendanao ili aweze kufurahi naye pamoja. Jessica pia alimuomba Johnson wawe pamoja usiku ule, lakini Johnson akadai kuwa kama ni sikukuu ya wapendanao wamesherehekea sana, hivyo siku hiyo hakuwa na muda kwa ajili ya jambo hilo. Jessica akatikisa kichwa akajitazama kiuno chake. Ningekuwa kama zamani wala asingekataa, akajisemea, kisha akafunika kombe mwanaharamu apite. Majira ya saa 2:30 Johnson mwenye tabasamu pana alifika katika nyumba ambayo ilikuwa maskani yake ya pili. Alikuwa amempangia ile nyumba Sara. Alipoingia akapokelewa na harufu nzuri ya marashi. Akaingia na kukutana na mashemeji zake wa siku zote ambao kwa pamoja walitambua kuwa Johnson ameoa, lakini bado yu pamoja na Sara. Hawakuwa na cha kujali kwa sababu Johnson alikuwa akiwasaidia shida zao ndogo ndogo. Wakamsalimia kwa kumkumbatia, ukafuata utani wa hapa na pale. Na hatimaye ukafika muda wa Johnson kupewa zawadi ambayo alikuwa ameandaliwa na huyo awara. Akiwa mwenye tabasamu lake vile vile, akaamuriwa kufumba macho kwa dakika moja. Na aliporuhusiwa kufumbua, alimanusura apoteze fahamu. Alikuwa akitazamana na mwanamke akiwa amevaa shela nyeupe sana. Hakuwa akitabasamu bali huzuni iliutawala uso wake. Johnson mume wangu. Ilikuwa sauti kavu kutoka kinywa cha Jessica mkewe. Nipo mbele yako hapa mume wangu. Kama ni vyema basi nioe mara ya pili. Nakupenda John na unalijua hilo. Ndo maana nilikuwa tayari kuacha kila kitu ili tu unioe na kuwa mume wangu. Johnson, unaniumiza sana mume wangu. Unaniua polepole mume wangu. Tazama, hii ni shela ile ile ya siku ile ya harusi yetu. Angalia, hainitoshi tena, inanipwaya. Nimekonda sana John wangu. Usinikondeshe zaidi ya hapa basi, kwani moyo wangu umekonda zaidi kwa sababu yako. Nitakufa huku nikiwa nimesimama Johnson. Nina moyo wa nyama, siwezi kuyavumilia yote haya. Unaniacha mpweke Johnson, kisa tu siwezi tena kukufurahisha tukiwa sirini. Johnson mume wangu, sikuwahi kuyapanga haya, sikuwahi kupanga eti nipate ajali. Muogope Mungu Johnson. Twende nyumbani John. Nipeleke basi nyumbani ukanifanya unavyotaka. Hata nikifia kitandani basi nife nikiwa ninakufurahisha wewe. Nipeleke Johnson. Nipeleke nyumbani. Akasita, akajifuta machozi kisha akamgeukia Sara. Sara, asante kwa kunipa nafasi hii ukiwa kama mwanamke ulioguswa na magumu yaliyonitokea. Asante kwa kunionyesha upendo katika siku hii ya wapendanao. Naomba nikukumbatie Sara. Akamsogelea Sara na kumkumbatia, lakini ajabu kumbatizi lile likawa la kushangaza. Sara akampokea Jessica ambaye alikuwa yu katika kupoteza fahamu. Hekaheka zikaanzia pale, wakampepea huku Johnson akiwa ametawaliwa na aibu kuu. Maneno ya Jessica mkewe yalikuwa yamemgusa sana moyo wake. Baadaye Jessica alipatwa tena na fahamu. Johnson akamuongoza hadi katika gari. Kabla hawajaingia garini, Jessica akamkumbusha kitu. Licha kwamba gari hii imebadilishwa rangi, kumbuka mara ya mwisho mimi kuingia katika gari hii nilikuwa na tabasamu kabisa,